Yako ya kimahusiano. Tumeona penda? Sawa jamani? Yaani ukipigwa sawa na kitu kizito kama vijana mnavyosema. Ukipigwa na kitu kizito, njoo ofisi ya mchungaji pale, mchungaji. Bwana samahani nilikuwa sijakwambia lakini nilikuwa na mahusiano ya kiurafiki ya kwamba watu kwenye process za kuja ofisini kwa mchungaji sasa. Yaani kwa kweli nilikuwa nampenda yule binti sana, nilikuwa nampenda yule kijana sana. Sasa yaani ameniacha mpaka nasikia kuumia, usiku sijalala, yaani nasikia maumivu makali. Tutatiana moyo pale, tutaomba pamoja, tutamkaribisha Roho Mtakatifu akusaidie. Sawa, tumeelewana wapendwa? Roho ya ufariji, ile roho ya ufariji akufariji, akupige upige ka upepo upepo. Sawa wapendwa? Utakapokomaa wewe mwenyewe ndio kama hiyo kujiua, ndio kama hiyo hutaki kuongea na mtu barabarani, unaenda jamaa, habari za saizi, uitiki, yaani ina load tu mle. I say hivi kweli ameamua kunifanyia hivyo kweli? Yaani pamoja na kwamba nilimnunulia smartphone ameamua kunifanyia hivyo jamani, jamani. Alex sasa hizi wewe bwana, vipi bwana wewe?
Hasira.
Hasira. Kwa nini? Amepigwa na kitu kizito. Na baada ya kupigwa hajasema nimepigwa. Usiwe mandonga, unapigwa mpaka unataka kufia ulingoni. Kwa sababu tu watu wanafanyaje? Sasa nikienda kumueleza rafiki yangu pale atanicheka. Sasa kuna wengine unamshirikisha sema dai. Sema bwana unajua bwana mchumba wangu bwana dai sema mambo yamekuwa ni magumu. Wewe nilikwambia wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, usiende kwa hao watakupoteza. Shirikisha maumivu yako ya mahusiano. Sisi tunaelewana? Yeah. Hata kama sio kwa mchungaji, tafuta mtu ambaye unamshirikisha. Wewe wazazi wako au ni ndugu yako, yule mtu ambaye unajua mmeivana, mshirikishe, mwambie. Ya, unajua jinsi unavyozidi kumwambia ndivyo ambavyo unazidi kutoa sumu. Unatoa sumu, unatoa sumu. Unavyozidi kuzungumza ndivyo unavyozidi kupata amani ya moyo. Anaanza kukuambia unamfahamu fulani, alipigwa na kitu kizito, maisha yanaendelea. Sisi tumeona kuna siku moja niliona kwenye mtandao na ile picha ilinipa kitu fulani nikajifunza. Kipindi Air PlayStation imeanguka kule nani wapi ilikuwa ni Bukoba sijui Bukoba?
Bukoba, Bukoba. Ndio.
Yeah. Baada ya muda ilipigwa picha moja, ile PlayStation iko chini, afu PlayStation nyingine iko wapi? Iko angani inaendelea, afu baadaye wakaweka ile caption kwamba maisha lazima yaendelee. Sisi tumeelewana? Ya kwamba japokuwa hii imedondoka chini lakini nyingine iko juu, nafanyeje? Maisha lazima yaendelee. Kwa unaposhirikisha maumivu yako, unaruhusu moyo wako, unaruhusu akili yako ikwambie ya kwamba maisha lazima yaendelee hata kama huyu ameamua kunipiga chini. Wewe sio mtu wa kwanza kupigwa chini. Sawa pendo? Yeah. Kuna wengine ni vichomi, labda ulikosea kuchumbia na maana umepigwa chini. Unatuliza. Kuna ndugu mmoja alitembea kilomita, nimeinoti hapa. Alitembea kilomita 450. Kilomita hivi kilomita 450 kama kutoka Mwanza na wapi hapa? Tinde au Kahama au Nzega hapo nafikiri vinaweza kilomita 450. Kisa nini? Mahusiano. Mahusiano. Yaani walikuwa wakikutana akiwa anatembea wanakutana na watu, vipi ndugu yangu? Unajua nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Kumbe mambo yanarudi kichwani, mambo yamevurugika. Yaani unachoka, hujui kama umechoka. Ushawahi kuona kwenye mahusiano usiku unashinda hata kulala? Unapiga miayo tu mpaka usiku kucha yaani unaenda hujawahi kukesha mbele za Mungu, ila kwenye mahusiano unakesha. Hujawahi kutembea kilomita 450 unapeleka injili, ila mahusiano ba kilomita 450 upo tunaenda. Hey, jamani fulani nafikiri alitajwa huyo binti, alitajwa, alilaaniwa, akala Maneno yote yalisemwa ambayo alikuwa anayafahamu. Kilomita 450. Usiku kiingia analala barabarani, analiendeleza. Usiku kiingia analala barabarani, analiendeleza kilomita. Wewe usije ukacheza na kitu kinaitwa mahusiano. Sisi tumeona pendo. Yaani unaweza kuona ni kitu simple sana, lakini kikikukamata kikakutight ni kitu ambacho kinaweza kikavuruga mfumo wako mpaka wa kufikiria. Mpaka wa kufikiria. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye status akasema, haya mapenzi haya unaweza ukamwambia mama yako kwamba wewe mama hujui nini maana ya mapenzi. Sisi tumeelewana? Jamani, huku kuna vurugu nyingi mno. Unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha. Roho Mtakatifu akusaidie ili uvuke salama. Akuepushe na vichomi. Akuepushe na vichomi. Sasa unaweza kusahau kuvaa socks. Unaweza kusahau kabisa. So, au unasahau kuchana na nywele. Au unaluka nani baada ya kuchomekea. Looks moja zimelukwa kama tatu hivi. Vipi ndugu yangu? Si. Au badala ya kusema maji unaanza kumuita huyo Mungu huyo sio nani? Rehema hayupo. Hivi Rehema umeamua kweli kufanya hivyo Rehema? Ungekuwa ni mwimbaji ungetunga na wimbo. Sisi tumeona pendo. Ya usije ukacheza na kitu kinaitwa mahusiano. That is psychological issue. Ile inagusa kisaikolojia, inagusa kihisia. Ndio maana ukisikia wale ambao wameshawahi kuchumbia, ukisikia kuna dalili fulani hivi au kamkuta huyo ambaye unachumbiana ambayo kama vile huelewi, unasikia kama vile mkuki ndani ya moyo, sio hivyo? Shwa! Yeah, see. Na mapigo ya moyo yanaanza ba ku ku ku. Si maana yake ni nini hii sasa? Au umechukua simu yake, umechukua simu yake, umeangalia. Kumbe maskini ya Mungu amemsave mama yake love. Na hizi smartphone zina kale kakopa ka love kabisa, na kenye kako pale. Wewe unakutana na pale love ameongea masaa mawili au saa nzima. Unasikia mapigo ya moyo yanabadilika. Unasikia vinywele vinafanyeje? Vinasisimuka. Haraka haraka, love ni nani huyu? Huyu love ni nani huyu? Jamani ni mama yangu huyu. Hebu mpigie nisikie, mpigie nisikie. Mahusiano. Usije ukacheza na mahusiano. Yanaumiza. Sio tunaona pendo? Yanaumiza, yanaumiza. Lazima uwe makini. Lazima kilomita 450 sio mchezo. Sio mchezo.